Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Leo hikma Sheikh Sha'rawi anatuambia rahmatullah alayhi, anasema la tukthir min ash-shakwa fayatika al-ham walakin akthir min alhamdulillah. Akthir min alhamdulillah yatika as-saada. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi anasema la tukthir min ash-shakwa fayatika al-ham walakin akthir min alhamdulillah yatika as-saada. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Na maneno haya bila shaka maneno mazito sana. Binadamu anatakiwa daima asikithirishe kushtaki shtaki sana. La tukthir min ash-shakwa, usizidishe sana, usikithirishe katika kushuku na kushtaki. Fayatika alham, itakuja mazonge na mafikra, utakuwa na raha moyoni kabisa. Na kushtaki sana huku kutakusababishia wewe maisha yako utaona maisha ya ovyo yasiokuwa na furaha kabisa. Badala yake anasema walakin akthir, kithirisha min, kuthirisha neno gani? Alhamdulillah, akthir min alhamdulillah. Kama unakithirisha alhamdulillah, na kuhakikishia Sheikh Sha'rawi, yatika saada, itakujia furaha, mafikra maovu yataondoka, kwa sababu uko katika kumshukuru yule atakayekutia raha na furaha katika moyo wako. Ukisema alhamdulillah, na kushukuru wewe Mola, sifa zote zako njema ni zako wewe tu, si za yote mwingine. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal, kwa hali yote uliokuwa nayo sema alhamdulillah. Ndio nasema kathratu shakwa tujlib alham washmizaz. Kathratu shakwa tujlib alham walishmizaz, yani nakuletea masikitiko na chukizo, unachukia kila kitu, inakuwa ni ugonjwa hatari sana. Wengine wanasema shakwa li ghairi llah madhalla, kushtakia mtu kwenda kumwambia mie hivi, hali yangu hivi, kila kitu ni kujidhalilisha nafsi yako mbele. Akufanya nini huyo unamshtakia? Hebu tazama Bwana Yaqub. Bwana Yaqub alayhi salam, katika sura ya Yusuf tunasoma nini? Innama ashku bathi wa huzni ila Allah, hakika namshtakia masikitiko yangu na huzuni zangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, mshtakie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kukaa kushtaki mbele ya mtu. Na usishtaki sana mambo yanatokezea, kila jambo dogo unapiga kelele, kila jambo dogo watu makazini anamsingizia bosi, bosi mkali sana, na yeye na bosi anasikitika, wafanyakazi wangu wanapuuza makazi yao. Kama kila mmoja anakwenda sawa sawa kwa uadilifu, hakuna mashtaka yote. Bali tujue kushtaki sana, mke wangu hivi, watoto wangu hivi, nyumba yangu hivi, kila kitu unaona dhiki, unajitia dhiki na matatizo na mafikra yasiyokuwa na maana. Na shote tujue kwamba katika mengi yanokufika binadamu, kama Mwenyezi Mungu, ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, yanayokusibuni mambo kutokana na uchumi wa mikono yenu wenyewe. Kama na pia kauli nyingine nasema ma asabaka min sayiatin fa min nafsik, likufika jambo ambalo wewe hulipendi, jambo ovu, basi jua kutokana na nafsi yako. Na kama pia aya nyingine nasema awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha, ikikufikeni jambo kila mara utasema linatoka wapi, kwa nini imetokezea hivi? Kul huwa min indi anfusikum, yatoka kwenu wenyewe. Na kuna stage za shakwa hizi, kushtaki sana.
Sema kuna aina stage tatu. Iliyokuwa baya kabisa, antashkullaha ila khalqihi, unashtaki kuhusu Allah kuambia viumbe vya Allah, ah, Mwenyezi Mungu kanifanya nini? Mimi nimefanya nini kwa Mwenyezi Mungu? Ameninyima, amefanya kama kwamba unalalamika Mwenyezi Mungu hajakupa chochote kile unachostahiki, amekunyima, na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Na nyingine kwamba kuwashtakia watu kwake Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, fulani amenifanyia hivi, amefanya hivi. Na jambo la tatu, kuishtakia nafsi yako kwa Mwenyezi Mungu, inama ashku bathi wa huzni ila Allah. Na hilo ndo kubwa zaidi, kwamba wewe huzuni yako mshtakie Mwenyezi Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu ili akuondoshee mzigo wote uko nao, dhiki yote uliokuwa nayo Mwenyezi Mungu, basi ndio kumshtakia kuondoshee. Bali kama imamu kama nilivyosikia Imamu Abu Hanifa nafikiri, au sijui mmoja katika maimamu alikuwa anaumwa, anaulizwa hali yako hivi, nakuona tabana, anasema alhamdulillah, si jambo. Kwa nini hujambo na wewe katika hali ya? Akaambia ikiwa nasema naumwa hivi nitakuwa namshtaki Mwenyezi Mungu kwa amenipa huu ugonjwa, na mimi sitaki kusema neno lolote dhidi ya Mwenyezi Mungu, nasema alhamdulillah, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua kwa nini amenipa. Naam, amenipa magonjwa haya au homa hii au jambo lolote ile kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo binadamu anaweza kushtaki kama yule alikuja kushtaki kwa Mtume swalla salam, anamshtakia Mtume jirani yake anamuudhi sana, anafanya vituko vingi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, toa vitu vyako, weka barabarani, weka, toa zana zako, toa kitanda chako, weka nje. Ikawa kila anayepita pale anaambia, je, ilikuwaje, mbona hivyo? Anaambia, nimemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jirani yangu ananikera, kwa hivyo kaniambia toa vitu vyako nje. Ikawa kila anayepita anamlaani yule mtu, anamdhali, anamsema kwa ubaya. Ilipofika habari hizi kwa yule mtu, mbio mbio akasema, rudi rudi kwako, baada ya leo sitokukera tena. Kwa hivyo binadamu likifika jambo la kupindukia mipaka, sio wewe nyamaze uonewe tu, la, sema, jibu, lakini usishtaki sana, kwa sababu mashtaka sana zachafua roho, nafsi yako haitakuwa katika furaha, unakuwa daima katika nini? Katika huzuni na masikitiko, na itakuwa maisha yako si mazuri, utalead miserable life unasema. Wallahu a'lam.